Na viongozi wote kwa kupa fursa na mimi kuangalia changamoto za miradi ya maji katika wilaya ya Monduli. Tumezungumza, kuna miradi ambayo imeendelea, inaendelea. Kuna mkandarasi ambaye anafanya kazi mradi wa Kitindenya ambaye kazi wenyewe haifanyi vizuri, na tunategemea tarehe 13 mwezi huu tutachukua mradi huo, na mradi huo tutajenga kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kama tulivyosema, tukimpa mkandarasi sasa mradi ule itatugharimu takriban shilingi milioni 300, lakini tukitumia wataalamu wetu wa ndani au force account tutatumia kama milioni 105. Kwa vile tumeamua kwenda sasa kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao watatugharimu kama shilingi milioni 105. Kwa vile mradi huo tutaleta hela na utamalizika. Na kuna miradi mingine ambayo imeendelea, moja unajengwa na mamlaka ya maji ya Arusha ambao unaenda vizuri sasa hivi na tumeshaleta milioni 460, na miradi mingine yote ambayo inatekelezwa, kuna miradi kama hili hivi inatekelezwa ambayo na yenyewe tutaleta hela, tutafanya kwa force account. Tunaamini tukifanya hivyo kwa hivi, kwanza gharama ya mradi itashuka, pili muda wa utekelezaji wa mradi utakuwa muda mfupi sana. Mradi huu una changamoto wa kukatwa katwa mabomba. Hili jambo sio zuri kwa sababu anaokata ni binadamu, na lazim watu wajifunze kwamba serikali hapa tumewekeza hela nyingi, karibuni bilioni 2.2. Haiwezekani pesa tulizoziwekeza hapa halafu watu wakawa wanavua na haribu miundombinu, sio sahihi. Naomba viongozi tuliopo dhamana tulisimamie hili, na wale ambao watathibitika kama wanafanya mambo haya wachukuliwe hatua za kisheria.
Mheshimiwa Waziri, hadi mradi kukamilika kuliweza kujengwa mtandao wa bomba kilomita 73, DP 34 na matenki tenki moja na zile rain water harvesting sehemu tatu. Mheshimiwa Waziri, mkandarasi alikabidhi mradi kwa halmashauri tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2017 na halmashauri ikakabidhi jamii ya Moita tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017 kwa ajili ya uendeshaji matengenezo. Na katika walivyokabidhiana kulikuwa kuna asset zifuatazo, ambao ni kisima kirefu hichi hapa, kulikuwa kuna matenki matatu ya kuhifadhia maji, mtandao wa mabomba kilomita 64, DP 24 na birika 5 za kunywea mifugo maji. Mheshimiwa Waziri, kutokana na usanifu uliofanyika huku katikati kulikuwa hakuna matenki ya kuhifadhia maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alimwomba waziri wa maji, naibu waziri wa maji, enzi hiyo ilikuwa Isaac Kamwelwe, shilingi milioni 240, ambapo aliweza kujenga matenki matatu yenye ujazo wa lita 100,000 kila moja na birika 5 za kunywea mifugo maji.
Leo nina furaha kubwa sana kwamba waziri amekuja na kwa kweli tumepata fedha nyingi sana. Tumepata fedha kwa ajili ya mradi wa Lendikinya kukamilika na tumevunja mkataba na mkandarasi aliyekuwa pale site. Tumepata fedha kutoka Lendikinya kwenda Nanja, tumepata fedha kutoka Meserani kwenda Meserani Bwawani, tumepata fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu pale Monduli mjini, lakini kubwa zaidi wataalamu ambao wafanye usanifu kutoka mradi huu wa bilioni 520 uende mpaka Lepukwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana katika ziara hii. Nadhani ni mafanikio ya kwanza ambayo nimeona ni makubwa katika miaka hii mitano katika jimbo letu. Moja ya kero kubwa katika jimbo letu ilikuwa ni tatizo la maji. Katika kero zote ilikuwa tatizo kubwa sana. Hali ilikuwa mbaya sana. Tuna kata kama 8 ambazo hazina maji ya bomba kabisa. Sasa katika miradi hii kama ikitekelezwa ikiisha, tutakuwa tumekamilisha karibu kata 6 zote zitakuwa tumeondokana na tatizo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa.